Moja kwa moja mimi nakunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Bungoma ambapo wito unazidi kutolewa kwa kamati ya maridhiano inayohusisha upande wa serikali ya Kenya Kwanza na upinzani kuweka mbele maslahi ya Wakenya wanapoendelea na maongezi yao. Nampisha mwanahabari wetu wa kaunti ya Bungoma Jeremiah Wekesa na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Wakizungumza katika hafla ya kongamano siku 4 iliyokamilika kuweka wakfu zaidi ya wachungaji 10 wa kanisa la Pentecostal Gospel Vision for Souls katika eneo la Marinda wadi ya Ndivisi, viongozi wa kanisa hilo wanadai kuwa amani ni swala muhimu na kutaka serikali ipewe nafasi ya kuwahudumia wananchi.
Siku ya leo tumekongamana hapa katika conference hii ya mkutano wa Mungu na tumeleta hitaji letu kubwa katika nchi yetu ya Kenya, ya kwamba Mungu ametupenda na ametupa nchi nzuri, nchi ya mafuta. Naomba ya kwamba viongozi wote wa serikali pamoja na wapinzani wawache serikali iwe na utulivu, wapatane, kwa sababu lengo letu tunataka maendeleo kwenye mashinani. Huku chini tunahitaji viwanda vifufuliwe. Western tuna viwanda vikuu vya sukari, kuna kiwanda cha Webuye Pan Paper, na vijana wetu wamekosa ajira. Kama serikali haitakuwa na utulivu, vijana wetu hawatakuwa na ajira na tutarudi nyuma sana. Kwa hivyo ombi letu, natuma hii ujumbe kwa ofisi ya wapinzani waungane na serikali. Mambo ya maandamano hayataleta mabadiliko yoyote. Sisi kanisa tunaomba amani.
Naye askofu wa kanisa hilo Agri Watongo aliwataka wachungaji wapya kuwa na mwelekeo na kuipa kipaumbele elimu ya wanaokuwa mfano bora kwa jamii, akidai baadhi ya wachungaji wamekosa mwelekeo na kujiingiza katika masuala ya ufisadi.
Kazi ya Mungu tunapoifanya lazima tuwachilie watoto waende shuleni. Katika huduma wetu tumeombea watoto wetu, hata watoto wangu wenyewe wamesoma, wamepita university, na tunataka wachungaji ambao wanainuliwa wajue ya kwamba kuna yatima ya watoto katika dunia hii. Watoto tunapokuwa nao lazima wao shuleni na wasome masomo yao. Sio kwamba kuna roho ya kupinga kazi ya mtu ya dunia hii. Tunapinga tu kazi shetani, lakini kazi ya kuendelesha maisha ya mtu kama elimu lazima ifanyike na iwe sawa katikati ya watoto wetu. Ndipo hata kanisa hili limejua ya kwamba elimu ni kitu cha maana juu ya watoto. Kuna watoto wale wamesoma hapa ni walimu, wafanyakazi mbalimbali, wainjinia, tumewekea mikono ya
Aidha, wachungaji hao waliwarai vijana kujiunga na huduma hiyo, huku wake wa wachungaji wakitakiwa kuwa tayari kutoa ushauri na saha kwa wanandoa.
Leo niko na wito kwa vijana wa kisasi hii ya kwamba wengi wamepuuza kazi ya huduma ya kutumikia Mungu. Jambo la kwanza nataka niwaambie kwamba wanatakana wazingatie ama weke bidii katika masomo skulini, na baada ya kumaliza masomo ya shule warejelee shule za kibibilia ili waje wafanye kazi ya Mungu kama wanaelewa chenye watakuwa wanafanya, wanahudumu. Maana bila kuwa unaelewa chenye unasoma kwa Biblia kuifafanua vizuri, hakuna vile utaweza hubiri injili ya Yesu. Na injili ya Yesu Kristo wengi vijana wameipuuza, wanasema ya kwamba haina mapato, haina mshahara. Mimi nataka niwatie moyo vijana wa kizazi hii ya kwamba kazi ya Mungu ina malipo maradufu katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao kuna manufaa.
Nami nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu maana amekuwa mwaminifu tangu tuwe na conference yetu kama wamama, tumeona Mungu akitenda makuu. Kwa hivyo langu ni kuhimiza wamama ya kwamba waendelee kusimamia uaminifu wa Bwana, wakae katika mwito wa Bwana, na tujisimamie kama wamama kuombea watoto wetu, kusimamisha boma zetu.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.